Miongoni mwa maswali mengine ambayo nilimuuliza Mwijaku wakati nikimhoji kuhusu ishu ya yeye kupewa zawadi ya gari na mke wake ni pamoja na swala la Harmonize na Kajala, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya Harmonize kuposti kadi ya gari ambayo ameeleza kwamba amemnunulia Kajala. Nikamuuliza vipi, na inasemekana hawa wawili hawa kama wamesharudiana hivi, yani Kajala kamsamehe Harmonize na wako nyumbani wanaishi wote. Hizo taarifa ama tetesi zina ukweli wowote? Kwa sababu wetu tumeona ni mtu wa karibu ana Harmonize. Lakini pia si hivyo tu, Mwijaku akagusia pia na swala la Miriam Odemba ambaye alionekanika kuja mtandaoni na kumsema Harmonize kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea dhidi yake yeye pamoja na msanii wa Harmonize ambaye ni Ibra.
Kwa maana hiyo kuna watu wamepata shock kidogo kwamba kumbe wanawake watoaji bana, sisi tunasikia wanawake huko wanatuomba hela za saluni kila siku nini, mbona Mwijaku kwake anamnunulia simu?
Mke mpende, ngoja kwambie, mke mpende, muonyeshe upendo wa dhati, mthamini. Yaani mke wako usimpende ukiwa chumbani umejifungia. Nakupenda hata ukiwa nje in public. Mimi kusema mke wangu nakupenda sikuanza leo. Lile jambo unaweza ukalichukulia udogo, lakini kwa mwanamke lina heshima kubwa sana. Yaani umesimama, nampenda mke wangu, nakupenda mke wangu, lina heshima kubwa sana kwa mwanamke.
Kwa dawa yako ni upendo tu.
Upendo, unafikiri Harmonize kwa nini Kajala karudi kwa Harmonize? Ni upendo.
Kasharudi tena.
Amekaa kwenye mic ile pale anachukua tuzo anasema hii goes imekwenda kwa mke wangu Kajala.
Kasharudi.
Asingerudi kuwepesi.
Kasharudi kumbe.
Ameshauri Kajala yupo nyumbani vizuri. Anapika biriani. Hapa sasa tusubirie ndoa tu. Atuambie ndoa na lini shughuli itafanyikia wapi ndio tusubiri.
Ushamkuta pale kwa Harmonize.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Nasikia anataka kufunga, nasikia anataka kuvalishwa pete ya uchumba.
No, kwanza tumefukuzwa sasa hivi.
Wapi?
Haturuhusiwi tu kwenda.
Kweli.
Wapi?
Kwa Harmonize pale haturuhusiwi. Sasa hivi mtu hawezi kwenda bila appointment.
Kwa nini
Zamani tuko mwenye mama nyumba kasharudi. Sasa mwenye nyumba karudi unaingiaje? She mimi nizoea nikiwa naenda nyumbani napitia pale, naingia napiga mdomo natoka. Tunachoma nyama natoka. Juzi nimeenda mlinzi anambia mpigie mama atuambie.
mama ndo nani sasa?
Kajala.
He.
Nikageuza zangu gari nikaondoka zangu. Hamna kitu. Kwa hiyo ni kawaida mtu ukiwa kwenye ndoa lazima ubadilike. Sasa hivi anajiandaa kuingia kwenye ndoa. Ndio maana marafiki, umeona marafiki Harmonize wafikiri yule H baba kapunguzwa kwa sababu gani? Mama hamtaki. Sema huwezi kuwa na marafiki hawana akili.
Kwa hiyo unataka kusema
Kajala anambia lazima utafute marafiki wenye IQ, wenye uelewa. Ndio maana tumebakizwa wachache wenye degree 2.
jamani.
Na ambao mwingine ndani.
Ila ndani sasa kuingia si mpaka mama aruhusu. Kwa hiyo labda kuna weekend tutakuwa tunaingia.
Sasa kwani na wewe Mwijaku lazima uende kwa Harmonize lazima?
Yule superstar nisipenda kwake nitaishije wewe vipi?
Kwani ukienda kwake ndo unapata nini?
Yule superstar. Sijawahi kwenda kwa Harmonize nisiondoke, yani hela ndogo muondoka nayo 500,000 kwa Harmonize. Kila ukienda. Kila ukienda hela ndogo unaondoka nayo 500,000.
Ushazoea na koko yenye meza yako Harmonize anakupaga.
Nisha kashanzoesha hivyo. Na ile nalipa mwenyewe ile ya kwa ya mambo yangu nimekaa nimeenjoy hapa, nimekula hichi, nimekula hichi, nimeingia huku, nimesafiri.
Sawa, nimalize. Nimeona Odemba anamchapa sana huko mtandaoni Harmonize. Kuna nini kwani?
Odemba sasa anataka kwenda. Kwa sababu sasa hivi hamna jambo lolote. Hivi kweli Harmonize akapambana sasa na Odemba. Kwa namna anavyoishi Harmonize, lifestyle anaoishi Harmonize, pesa alizokuwa nazo Harmonize. Hivi leo Harmonize akumwonea wivu Ibra? Eti kumwambia usikae na huyo. No. She, hawezi kufanya kitu kama hicho Harmonize. Sema tu Odemba najua naye anataka kwenda, anatafuta pa kwenda. Kwa hiyo inabidi tuende naye hivyo naende. Lakini kiukweli hamna anachofanya.